Shetani ameamua atawaua wale mko hapa na wale mnaosikiza. Shetani ameamua ataua. Kwa hivyo kama hautaki kuuawa na shetani, join the team. If you cannot win them, join them. Kama huwezi ukawashinda, waunge. Kwa hivyo kama hutaki shetani akuue, mimi ninakuahidi, ninakuambia saa hii, kama hutaki kuuawa na shetani, I'm just advising you, rudi kwa shetani, hata kuua. Lakini kile kinanifurahisha ni kwamba wakati Ufunuo wa 13 umeisha, basi Ufunuo 14 inaingia. Malaika watatu wamesema namna gani? Mtu awaye yote, sikiza, mtu awaye yote atakayerudi upande wa shetani, ataabudu mnyama na sanamu yake, atakunywa ghadhabu ya Mungu iliyochanganywa bila kuchanganywa na maji, na hasira ya ghadhabu. Kwanza ni ghadhabu na ghadhabu yake, tena utachomwa na moto na kiberiti. Na hebu nikwambie, afadhali kuuawa na shetani kuliko kuuawa na Mungu. Hata Daudi aliambia Mungu, kama ni lazima unilime, wacha unilime nikiwa upande wako, nipige tu nikiwa mikononi mwako. Wewe kama unaogopa kuuawa na shetani, ukae upande wa shetani, Mungu anakuja anasema, mtu awaye yote atakaye msujudu huyo mnyama, mimi ndio nitaua mimi. Tena anasema na moto na kiberiti atachoma wewe, ulituliacha Mungu atamaliza wewe. Swali ni hili, unataka kuuawa na nani? Ufunuo, unataka kufa katika Ufunuo 13 au Ufunuo 14? Kila mahali kuna kifo.